Hatimaye jeshi la polisi mkoa wa Mara limemaliza kumhoji mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche na kumwachia huru bila masharti yoyote yale kutokana na tuhuma alizozitoa dhidi ya jeshi hilo kuhusika na utekaji wa wananchi. Heche ambaye amewahi kuwa mbunge wa Tarime vijijini aliitikia wito wa jeshi la polisi uliotolewa Disemba 19, 2023 akitakiwa kufika ofisi za kamanda wa polisi mkoa wa Mara kwa ajili ya mahojiano juu ya tuhuma hizo za utekaji alizozitoa kupitia mtandao wa X, zamani Twitter. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Musoma leo Jumanne Januari 2, 2024, muda mfupi baada ya mahojiano, Heche amelitaka jeshi hilo kutoka hadharani na kusema walipo watu walipotea katika mazingira ya kutatanisha. Yani kutoka hadharani na kusema walipo watu waliopotea katika mazingira ya kutatanisha. Pia amemuomba Rais Samia Suluhu Hassan kuunda tume maalum kufanya uchunguzi juu ya uwepo wa vitendo vya utekaji na mauaji aliyodai vinatekelezwa na jeshi la polisi. Amesema kuanzia Septemba 2023 hadi sasa zaidi ya watu 7 wameuawa na wengine 7 wamepotea katika mazingira ya kutatanisha, huku jeshi hilo likidaiwa kuhusika katika matukio hayo, jambo ambalo amesema halikubaliki. Kuna watu zaidi ya 7 wameuawa na tumeshiriki kuwazika, na leo nimekuja polisi kuhojiwa kuhusu taarifa nilizoandika kwenye mtandao kuhusu kupotea kwa Charles Watinyi na Mugumu Serengeti, yani Charles Wetinyi wa Mugumu Serengeti, kumradhi, kuhusu kupotea kwa Charles Wetinyi wa Mugumu Serengeti, amesema katika taarifa yake hiyo. Wetinyi alikamatwa Oktoba 23 mwaka uliopita mjini Mugumu na watu waliojitambulisha ni askari polisi, kisha kuondoka naye kwenda kituo cha polisi, lakini baadaye alitoweka katika mazingira ya kutatanisha hadi sasa. Hadi sasa hatujui huyu jamaa yuko wapi, lakini tuna uhakika alikamatwa na polisi na alionekana kituo cha polisi na hata pikipiki yake ilikuwepo pale, lakini ndugu walipoanza kufuatilia jamaa akatoweka na pikipiki haipo tena pale. Watu wote waliopotea ni watu wazima, hivyo haiwezekani mtu mzima kupotea hivi hivi, alisema katika kuzungumza kwake wakati huo. Akaongeza kuwa jeshi la polisi lina wajibu wa kulinda usalama wa raia na kwamba inasikitisha kuona jeshi hilo linatumika kuvunja haki za binadamu ikiwemo haki ya kuishi. Amefafanua kuwa yeye kama mtetezi wa haki za binadamu hawezi kukaa kimya huku haki hizo zikivunjwa na chombo chenye mamlaka ya kusimamia na kulinda haki. Mkurugenzi wa Jukwaa la Katiba Bob Chacha Wangwe amesema swala la kuishi ni haki ya kila raia, hivyo jukwaa hilo haliwezi kufumbia macho uwepo wa vitendo vinavyokiuka haki hiyo. Kwa upande wake, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mara Dismas Kisusi hakuweza kupatikana kuzungumzia tuhuma hizo kwa madai yupo na ugeni katika makao makuu ya jeshi hilo. Awali, kamanda wa polisi mkoa wa Mara Salum Marcus amethibitisha jeshi hilo kumuita Heche kwa ajili ya mahojiano kutokana na tuhuma hizo ambazo alizozitoa. Mbali na Wangwe, Heche pia alifika polisi akiongozana na mwanasheria mwingine Edward Heche pamoja na kaka yake Chacha Heche. Na taarifa zilivyokuwa wakati zinaripotiwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari katika siku ya leo ni kwamba taarifa zilisomwa kama ifuatavyo na zilimlenga Heche katika kuhakikisha anafika katika kituo cha polisi haraka iwezekanavyo. Na taarifa zilikuwa ni kuhusiana na Heche kuhojiwa polisi na zaidi ni kuhusiana na hayo ambayo ameyazungumza katika taarifa hii ambayo imekamilisha uzito katika kujaza yale ambayo unapaswa uelewe katika siku hii ya leo. Asante na kwaheri. Lakini je, alichozungumza Heche kwako kina hoja gani? Serikali inayo sheria na hakuna ambaye yuko juu ya sheria.